Kamati tendaji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Serengeti katika kikao chake cha Jumatano Januari 8, 2025 kimefikia maamuzi ya kumvua uongozi mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Shinyanga Emmanuel Ntobi kutokana na utovu wa nidhamu na maadili ikiwemo kuchafua viongozi wa chama chake kitaifa kupitia mitandao ya kijamii. Akizungumza na Jambo TV usiku wa Januari 9, mwenyekiti wa baraza la uongozi la Chadema kanda ya Serengeti Lucas Ngoto ameiambia Jambo TV kuwa maamuzi hayo ya kikao yamefikiwa kisheria ikiwa ni baada ya kumpa nafasi ya kuweza kujitetea dhidi ya kauli na maandiko yake kadhaa yasiyokuwa na utu na heshima kwa viongozi wa chama taifa. Ntobi ambaye pia mwaka 2023 aliwahi kusimamishwa wenyekiti wake kwa mwaka mmoja kutokana na makosa ya kinidhamu, amejitanabaisha mitandaoni kama muungaji mkono na mpiga kampeni kwa ajili ya aliye mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Freeman Aikael Mbowe ili aweze kurejea tena madarakani kama mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ntobi amekuwa akishiriki midahalo, majadiliano na kutoa maoni kadha wa kadha kupitia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii, lakini pia akimnadi mgombea wake huku akitoa maoni dhidi ya mgombea mwenza wa Freeman Mbowe ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema kwa upande wa bara Tundu Antipas Lissu. Jambo TV ilipojaribu kumuuliza mwenyekiti huyo wa kanda ya Serengeti, je, ni kusimamishwa au kuvuliwa nafasi ya uongozi? Amesema ya kuwa baraza la uongozi limeweza kumvua mwenyekiti huyo wa mkoa wa Shinyanga. Ikumbukwe kuwa kupitia mtandao wa X pamekuwa na midahalo na majadiliano ya siku kadha wa kadha, yakiwa kila mmoja anatoa maoni kwenda kwa mtu ambaye anasadiki ya kuwa anamsapoti kama mgombea wake. Miongoni mwa maneno ambayo amekuwa akizungumza Emmanuel Ntobi kupitia mitandao hiyo na kueleza katika vyombo vya habari ni kumuita makamu mwenyekiti huyo kuwa ni mropokaji. Sambamba na hayo ni kumtuhumu makamu mwenyekiti kufadhili na kuunda kikosi kilichokuwa kinatumia jina la Sauti ya Wananchi akishirikiana na watu maarufu mitandaoni, maafisa wa CCM, idara ya usalama wa taifa na diaspora kwa ajili ya kumfitini Freeman Mbowe. Haya hapa ni maongezi ya Jambo TV pamoja na mwenyekiti huyu wa baraza la uongozi kanda ya Serengeti akielezea hasa kile kilichotokea kwenye kikao hicho.
Habari ya Serengeti ni nzuri ndugu.
Jana niliona barua ya kikao cha kamati ya tendaji ya kanda ya Serengeti.
Ndio.
Na moja kati ya ajenda mlikuwa nayo ni kumjadili mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga. Naomba kujua kikao kimeishaje na maamuzi yake yamefikiaje.
Okay.
Ndio.
Kikao kilikuwa na ajenda nyingi, lakini kama ulivyosema, pamoja na ajenda hiyo ya Mheshimiwa Ntobi ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga.
Ndio.
Na mwenyekiti, na kama alivyosema jana, si juzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kutokana na mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tulishamwandikia barua ya kumtaka ajieleze kwa nini achukuliwe adhabu.
Ndio.
Na tulimpa siku 14 na nafikiri aliandikiwa barua tarehe 24 mwezi wa 12.
Ndio.
Na leo aliitwa kwa ajili ya kuja kujitetea kama katiba yetu inavyotaka.
Ndio.
Na baada ya yeye kujibu pia kwa barua.
Ndio.
So baadaye kikao nafikiri kilifikia maamuzi ya kutokana na makosa hayo ambayo kimsingi kikao kimejiridhisha kwamba ameyafanya. Kwa kikao kimemvua uongozi wake wenyekiti wa mkoa wa Shinyanga.
Amevuliwa uongozi au amesimamishwa uongozi?
Hapana, sio kusimamishwa, kuvuliwa.
Sawa. Kwa kifupi sana, makosa yake yalikuwa ni yapi hasa?
Naam.
Makosa yake yalikuwa ni yapi hasa?
Ni makosa ya kimtandao, kuchafua viongozi.
Ndio.
Ya.
Asante sana Mheshimiwa Ngoto.
Poa poa.